Nikwambie Bwana Shabani, hii mechi ya Yanga inahitaji sana mashabiki. Kwanza tuambiane mashabiki wa Yanga, kwa sababu mashabiki wa Yanga sisi ni wavivu kwenda viwanjani. Hii mechi inahitaji sana mashabiki.
Ndio.
Na labda nitaka niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Yanga. Kwenye robo finali Yanga imo.
Robo finali?
Katika robo finali Yanga imo.
Kitu gani ambacho kinakupa imani cha kuzungumza hivyo kwamba robo finali Young Africans nayo yumo?
Kwa sababu sisi tunaenda kushinda si chini ya goli 4.
Yes, kabiri.
Na kuambia tunaenda kushinda si chini ya goli 4. Shehe wangu, sisi ndio wataalamu wa kukatia tamaa alafu tunakwenda. Bwana Shabani, kuna waliopenda mpira mwaka jana na mwaka huu watakuwa hawaelewi vizuri Yanga Afrika. Bwana Shabani, sisi tulikuwa kundi moja National Rally, Belouizdad, Young Africa na Madema, unakumbuka?
Si Araberos Dead. Nakumbuka hiyo.
Sisi katika kundi lile watu wote walituambia sisi ndio wanyonge. Sisi tulishinda goli 1-1. Tulienda kwa Belouizdad tulipigwa chuma 3.
Ndio.
Mechi ilikuwa inabaki Benjamin William Mkapa.
Mkapa.
Mechi iende kuamua Yanga aende Au asiende.
au asiende.
Na Yanga akitaka kwenda lazima ipatikane chuma ngapi?
4.
Chuma 4. Ilitokea kama hivi mashabiki, yani wanachama na wachambuzi baadhi walikuwa wanatuponda kama hivi, Yanga hajawahi kushinda goli nyingi mechi yoyote. Anaendaje kufunga Belouizdad chuma 4? Belouizdad akaja akakaa. Sio sio. Sasa ndicho tunaenda kukifanya siku ya Jumapili visiwani Zanzibar. Kwa sababu sisi tunajua nchi nzima imetukatia tamaa. Ila sisi tunawaambia timu itayocheza robo finali Tanzania ni Yanga peke yake.
NASSORO, mechi ya vile FAR Rabat, watu wengi waliendelea kumsema vibaya Boka kutokana na goli ambalo mlifungwa. Inasemekana yeye ndio chanzo cha bao lile. Sikuzungumza ili mimi na wewe, nikasema nitakuja nikuulize hivyo. Boka anapaswa alaumiwe kama wanavyosema baadhi ya mashabiki wa Young Africans?
Kwa kuzungumza Boka sawa, ni mchezo wa kawaida kukosa. Mbona akifanya vizuri tunamshangilia. Kwa hiyo na akikosa tumvumilie. Pili, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu rais wa Young Africa baada ya mechi kuisha alishaongea na wachezaji na alishaonesha ukali, hakuna mtu asiyemuona kujua saizi injinia amefanyaje, amekasirika. Kama injinia ndio mtu wa mwisho ndani ya Young Africa, akishaongea na wachezaji hakuna nafasi tena shabiki yoyote kuongea na wachezaji. Kwa hiyo sisi tushamaliza.
Kwa hiyo hao ambao wanasema vibaya,
Ujue asilimia 99 Yanga inazungumziwa vibaya sio na Yanga wenyewe. Yanga inazungumziwa vibaya na wachambuzi wa mchongo ambao wakifika siku ya Ijumaa wanaenda kuishwa biliani, wakirudi kwenda kuisemea Yanga vibaya.
Kumbe kuna watu ambao wanalishabikia.
Sawa, sisi tunajua, sisi mashabiki wa Yanga tunajua kuna wachambuzi wapo kwa ajili ya kuibeza Yanga tu. Kwa hiyo sisi hatusumbuki nao wao. Kuna mchambuzi juzi nilikuwa nimemsikia mchambuzi mmoja wa mchongo, sijui mpira hajacheza, maskini ya Mungu. Unajua kuna wachambuzi wengi sasa hivi wanaenda kuchambua mpira, mpira wenyewe hawajacheza. Anakuambia Pacome Zouzoua, sawa, ndio anaikosesha Yanga ushindi, anacheza chini ya kiwango. Sawa, mimi simkatalii Pacome mechi ya Yanga na FAR Rabat kacheza sawa chini ya kiwango, kwa sababu kitu kimoja, Pacome sio Mwenyezi Mungu.
FAR Rabat.
Pacome sio mashine kusema kwa huyu mtu achoki. Sawa, kuna siku mbaya kazini, hakuna mtu asiyokuwa mbaya kazini.
Wanasema ajali kazini.
Sawa, kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kumhukumu mchezaji kwa mechi moja. Sisi tunamwambia aendelee kuichambua baadaye asije kuisifia Yanga.
Kutokana na performance ambayo inaonekana kule FAR Rabat Morocco, unadhani sehemu gani boresho zaidi ili muendelee kufanya vizuri Young Africans?
Mwalimu alianza na mfumo vizuri. Mwalimu alianza na mfumo wa kuzuia na hiyo ndio ilivyo. Ukicheza na Mwarabu yeyote nyumbani kwake lazima uanze kuzuia. Sawa? Kipindi cha pili mwalimu alikuja kufunguka. Ni sahihi. Ikifika dakika zile lazima ufunguke, ila bahati mbaya imetokea Mwarabu kapata goli. Na kama unakumbuka mimi nilianza kuongea na nyinyi mapema. Hizi mechi za group stage asilimia 99 mtu anashinda nyumbani kwake. Usitegemee kwenda kupata ushindi ugenini kwenye mechi hizi za group stage. Kila mtu anajua kwenye uwanja wake anachezaje. Si ushaelewa? Kwa hiyo Hono Nzoro, sisi tumekosa ushindi, tumefungwa, tunarudi kwenye uwanja wetu wa New Amaan.
Wanaitwa Guantanamo.
Guantanamo Bay. Sisi ule uwanja hatujawahi kufungwa. Uwanja hatujawahi kufungwa. Tunaenda kucheza tena Jumapili. Kila sababu ya Yanga kucheza robo finali ipo. Kwa sababu sasa hivi shirikisho la mpira zamani lilikuwa Misri. Ila sasa hivi Misri shirikisho la mpira lipo. Nadhani unajua shirikisho la mpira lipo wapi? Morocco. Na timu nyingi sasa hivi zinafanya vizuri sana za Morocco.
Kwa hiyo nadhani National Al Ahly kuna sababu tatu za kumfunga Belouizdad.
FAR Rabat.
Kumfunga FAR Rabat, sababu tatu za kumfunga FAR Rabat.
Ni sababu zipi ambazo unasema ni tatu za kumfunga FAR Rabat National Al Ahly?
Kwanza ya kwanza, National kama ataruhusu kufungwa basi hata historia itabaki kuwa alifungwa na FAR Rabat. Hilo la kwanza National na National akubariki sana historia yake ipotee.
Nyumbani kwake.
La pili, National anaenda kucheza kwa sababu kwenda kuwaonyesha timu ya Morocco, timu za Morocco yeye nani?
Yeye ni giant.
Yeye ni giant wa Afrika. La tatu na la mwisho hili, anaenda wale walishamfanyia fujo National Al Ahly pale nyumbani kwake Morocco, na maana mpaka ikasababisha wao wafungiwe.
Nyumbani kwake.
Sawa. Kwa hiyo National Al Ahly anaenda kuambia nyinyi nizi mlitulia vurugu, sasa mimi nakuzuieni amuende.
Lakini Nasoro, natakiwa mshinde goli tatu. Unaziona goli tatu kwa Guantanamo Bay?
Kama tunaungana mashabiki, wanachama, viongozi wote kitu kimoja, yule anapigwa si chini ya goli 4. Hii kanayo.
Ukiona goli nne JS Kabylie Guantanamo Bay
Kwa nini asifungwe? Kwani atakuwa mara ya kwanza kufungwa na Yanga? Sikashafungwa na National. Kwa hiyo tuna uwezo kwenda kuwafunga. Shehe wangu, si timu yetu sio tia maji tia maji. Leo mnafurahi, kesho mnanuna. Shabiki wa Simba usimfananishe na shabiki wa Yanga, mbingu na ardhi sana.
wana tofauti. Utofauti wao upoje niambie?
Shabiki wa Simba haeleweki nini anahitaji. Hata leo ukimwona muulize anahitaji nini shabiki wa Simba hawezi kuelewa. Timu ikishinda mechi moja ikicheza na KMC atasifia. Timu ikitoa sare Mangungu aondoke. Timu ikifungwa Mo anauza vinywaji vina sumu. Hao ndio mashabiki wa Simba. Shehe wangu, sisi tumefungwa dabo dabo ujue. Hatujapata pointi tatu mechi tatu mfululizo.
Yeah.
Si ushaelewa? Sisi tumefungwa na National Al Ahly. Sawa? Tumekuja kutoa tena sare na National Al Ahly. Tunaenda kufungwa na nani? Na FAR Rabat. Wewe umewahi kumsikia shabiki wa Yanga anakuambia engineer atoke? Au umesikia shabiki wa Yanga anakuambia GSM anauza vinywaji vina sumu? Kwa sababu kuna tofauti kati ya shabiki wa Yanga na Simba.
Na sasa mchezo wa jana wa KMC dhidi ya Simba, wameanza kuzungumza kama walivyosema kwamba timu yetu imejipata, timu yetu imejipata na tunataka kumkabidhi sare moja Young Africans. Una kipi cha kuzungumzia kuhusiana na mechi ya jana?
Mimi niwasikia wanazungumza na kwenda kukutana na Yanga. Ila akikana nyinyi na waandishi, shabiki wa Simba akikana nyinyi na waandishi, atakwambia anaitaka Yanga. Ila akikaa wenyewe kwa wenyewe, hakuna shabiki anakuambia anaitaka Yanga.
Kwa nini?
Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Unasema kwa mtu ambaye
Nakwambia tena, shabiki wa Simba yeyote yule yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Shehe wangu, KMC ndio timu inayobeba timu zote 16 kwenye ligi.
chini huko.
Yupo nafasi ya chini KMC. Sawa. Goli kafungwa ndogo na Simba katika hizi timu kubwa. Yanga yeye kampasua 4 uwanja wa KMC. Azam kampasua 3 ule. Sawa. KMC ilikuwa zofuali. Sawa. Tia maji tia maji, unga unga mwana. Unaenda kumfunga goli 2 unasema unahitaji Yanga. Mimi nawaambia kama unahitaji Yanga, shirikisho lipo. Sisi tunaona tarehe moja mbali, warudishe nyuma.
Kwa hiyo mlichakate kabumbu.
Shehe wangu, sisi tuna uwezo wa kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba.
Kuna sema nataka niambie mara saba mataka mkumute tena.
Sio mara 7. Sisi tumekuambia tunaenda kuweka baki tubaki mara 10 na hakuna mzuiaji. Shehe wangu, viongozi tia maji tia maji. Viongozi wana afya ya akili waende kuifunga Yanga.
Wanaulizwa kuhusu transformation, ina maana boss alikuwa hajui.
Yaani kiongozi bosi hajui mwenendo wa timu, viongozi hawampi bosi mwenendo wa timu. Wewe unategemea inaenda kumfunga Yanga? Yaani Simba kama kundi la wauni. Yaani watu wamechukua wamewekana tu. Mara leo tajiri anauliza mabadiliko yamefikia wapi, nyinyi mnaenda kuna usajili wa wanachama. Watu wamenyamaza kimya mpaka leo jibu hawajampa. Sasa wewe jiulize, katiba bado haijapitishwa. Unaenda kusajili wanachama kwa katiba gani? Wewe unaona wana akili timamu?
Kuna matatizo ya akili.
Yaani Mo Dewji mwenyewe yupo Simba kwa Bagumashi. Sawa. Kamati sio ya wakurugenzi ya nini wenyewe? Wana nini bodi ya nini? Ya wakurugenzi. Bodi ya wakurugenzi ya Simba ipo Magumashi. Kwa sababu Simba hajafika hatua ya mabadiliko.
Bodi ya wadhamini ipo pale Simba kwa katiba gani? Waulize.
Wanakwambia ni tia maji tia maji mambo anaye
Shehe wangu wapo wauni wamekusanyika, wauni wanakaa sehemu moja. Kwa sababu katiba ya Simba bado haijapita. Na juzi bahati nzuri kuna media moja, radio moja walimpigia, sio Mangungu, walipiga kule serikalini.
Mangungu.
Wakasema katiba yao ndio walipita kuipembua kuiangalia. Watu wamekosea, wapo vizuri. Maana bado haijafanyaje? Haijapita. Nyinyi huku mmeweka kamati ya kurugenzi ya Simba. Mo ndio mmemuda mwekezaji kwa katiba gani? Sasa uone wauni hao. Leo hii wanakuambia wanaenda tena kutoa kadi za wanachama kwa katiba gani? Wewe uone kundi la wauni. Simba ni kundi la wauni, wamechukua wamewekana.
Nadhani kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sport Club baada ya mikutano yao, uliona matabaka mawili, kuna watu wa Mangungu na watu wa Mo ambao wamefanya. Kuna mmoja jana ameibuka kuja uwanjani na mabodyguard na ndio ilikuwa gumzo sana Nasoro. Unamjua vizuri, kuna kipi cha kuzungumza na unadhani kitu gani kimepelekea hadi anakuja na bodyguard uwanjani, na maana hajiamini mwenyewe.
Ashe wangu, jua hakuna kitu kibaya kama njaa. Ujue Bwana Shabani, katika maisha yako usiombe kuwa una njaa au hata kazi ya kupata shilingi 10 au 20 hauna, utapata shida sana kwenye maisha ya Dar es Salaam.
Unamaanisha kusema hivi?
Na wewe utakuwa sigara kali, huku unawashwa huku unawashwa. Kwa sababu kuna watu waliita press. Walisema shida ya Simba ipo kwa Mo, maana tajiri. Mpaka wao wananunua vinywaji wanakunywa hivyo hivyo wafanyaje, lakini vinywaji vina sumu. Nadhani unajua wale wengine walikuwa wanauza kachori, wengine wanauza kalenda. Si ushaelewa? Hao hao mara ya kwanza walianza kuwa wanakuambia Mangungu hafai. Baada ya kumchana Mo, hao hao wenyewe wamegeukana. Hao wamegeukana. Wengine wameitwa wao tulieni, wamepewa 30,000 wametulia, wengine hawajaitwa. Jana ulisikia wamepiga kelele Mwembe Yanga. Kwa maana yake mashabiki wa Simba wanaishi. Ana akiitwa kwa kilo 30 huku anaongea huku, akiitwa kwa kilo 30 huku anaongea huku.
Kwa sigara kali.
Kuna mwingine jana kaenda kubeba bodyguard, au anaenda kubeba bodyguard, nani anataka kukupiga? Au nani anataka kukuteka?
Lakini wakitaka kupigwa uwanjani,
Wewe umeona nani alikuwa anatembea uwanjani? Mimi nilikuwepo.
uliona vurugu vurugu ilianza pale.
Hakuna vurugu. Sikiliza nikwambie, kama kupigwa na mashabiki wa Simba ningepigwa mimi. Hakuna mtu anawachagua mashabiki wa Simba kama mimi. Lakini mimi nakwenda na mechi za Simba naenda wanipigi. Yule mshamba katoka Kigoma, babu mshamba yule.
Kwa hiyo kuna bodyguard ni mshamba.
Yule mshamba katoka Kigoma, yeye ana hela. Mtu jana anaomba na kama Magomeni pale anakula chakula kwenye sahani.
Sema ni doctor huyo.
Dokta nini? Labda dokta kuna nini kuku wakijisaidia yeye anaoishi.
Neno moja kuelekea mchezo.
Hakuna duniani dokta anakuwa sigara kali. Hakuna duniani dokta anakuwa sigara kali, huku anawashwa huku anawashwa. Shehe wangu, sio watu wametoka kwao huko kulima, wamekuja na treni, na treni imebeba ng'ombe, wakija Dar es Salaam wanajiita madokta.
Dakika ngapi eh?
Si ushaelewa?
Ndio.
Sio watu wametoka kwao huko wamebeba ng'ombe, kutoka Kigoma wamekuja na treni ya ng'ombe, wanakuja hapa nyinyi mnaita madokta.
Kwa hiyo wamekuja na ng'ombe.
Sasa kaja na nini? Au wanakuja Dar es Salaam mnaita watu madokta. Hakuna dokta huku anawashwa huku anawashwa. Yeye alikuwa anakuambia Mangungu hafai. Kaja akabadilika Mo hafai. Baadaye kaja anaomba sana, naomba samahani Mo.
Neno moja kuelekea mchezo wenu dhidi ya JS Kabylie kwa mashabiki ambao wanahitaji kuisupport Young Africans lakini hawana uwezo kwenda kuisupport Zanzibar, Guantanamo Bay, wako Tanzania bara. Unawaambia nini Nasoro?
Wale wasioweza kwenda kuisupport timu basi wanisupport mimi niende. Wanisupport mimi niende. Afu la pili tunataka kuambia na mashabiki wa Yanga. Sisi mashabiki wa Yanga wavivu kwenda viwanjani. Mechi na National Al Ahly tulishindwa kujaza uwanja ni Amani. Basi tunataka mechi hii watoe uvivu tuende tukajaza uwanja wa New Amani.
Viingilio ni
Ujue viingilio ni rahisi. Na mimi ninavyojua tajiri kwa vile anakwenda tajiri. Kwa sababu GSM atakuwa ndani ya uwanja wa Guantanamo Bay. Ninavyomjua tajiri akiweza kufika uwanja akiukanyaga ardhi ya Zanzibar anaweza kukuambia mechi bure. Mimi namjua tajiri, tajiri hana wasiwasi. Si tajiri wetu aposti mitandaoni. Si tajiri wetu aongee mipasho bwana, sisi tuongozwa na Mwarabu, tuongozwa na Muhindi.
Neno lake moja.
Yeye ukimuuliza GSM anakuambia neno moja tu, Yanga bingwa. Huku mwingine ukimuuliza anakuambia anaidai Simba. Ndio kuna utofauti kati ya Muhindi na tajiri. Ujue Simba, ukitoa Simba na India, Shabani hii nakugea mweki. Ukitoa Simba na India, ukiona nchi yoyote au timu yoyote wamemkabidhi Muhindi timu, njoo nikugee 50,000. Simba Muhindi wanamuita tajiri, Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani muosha vyombo.